Hello from Netherlands. I've got a friend here from Libya. Hey, talk to us.
Mimi nashabikia Yanga.
So ukipigwa bao lazima ulegee.
Oyo.
Yo, ukipigwa bao lazima ulegee.
Oyo.
Salamu kutoka Geneva. Nimesimama pembezoni mwa kingo za ziwa Geneva. Mambo vipi na karibu kwenye mji mkuu wa Latvia, Riga. Salamu kutoka Oslo, mji mkuu wa Norway, moja ya nchi tajiri kabisa duniani.
Nataka nikupe exposure kutoka sehemu mbali sana na sehemu ambavyo umezoea kusikia ni Macedonia, Slovenia, Bosnia, Poland. Nchi fulani ziko Ulaya lakini huzisikii sana kwa sababu ni zile Ulaya ambazo ni maskini. Na niko na jamaa ambaye ametembelea huko, na ni kwa sababu, sio kwa sababu ya hizo stories nilizokuambia, ni kwa sababu moja kwamba Tanzania imewahi kupokea wakimbizi kutoka Ulaya. Yes, ni fact kwamba waliishi Tengeru pale na walitokea Poland na walikuwa ni wakimbizi wa vita. Fact ya pili ni kwamba Tanzania imewahi kupokea wakimbizi wa kisiasa kutoka Marekani. Kama unavyoona sasa hivi Ulaya zinapokea wakimbizi wa kisiasa kutoka Afrika. Kuna kipindi Tanzania ilipokea watu pia Black Panther wakaishi kule Arusha, na baba mlezi wa Tupac Geronimo Pratt alifia Arusha, na movement nyingi zilianzia kule. So kuna wakina Mama C ambao wapo hadi leo. Kwa hiyo yeah, kuna story ya aina hiyo. So kuna nchi ambazo huwezi kudhani kwamba tunahusiana nazo, lakini ngoja tukutane na brother Rashid ambaye yeye. Hi bro.
Finally. Yeah, naitwa Rashid Chilumba, ni mwandishi wa habari na nafanya kazi na idhaa ya Kiswahili ya Radio Deutsche Welle.
Wow, wewe ni mtu wa pili kutoka DW kwa sababu Sylvia Mwehozi pia nimewahi kuzungumza naye hapa kwenye hii session. Ah, thank you bro.
Hongera sana. Nimetizama kazi zako ni nzuri sana. Nafikiri niliwahi kuangalia mahojiano fulani ulifanya kuhusiana na Ukraine na Urusi.
Yeah, exactly. Tulikuwa na hiyo session ndefu sana.
Ulifanya uchambuzi.
Yeah. Thank you bro, kama unafuatilia madini.com. Sasa tuingie sasa kwenye interest yangu. Nini kwanza kilikufanya kukaenda kwenye zile nchi? Ilikuwa ni kikazi ama ni interest wewe binafsi? Na ni nchi ngapi kwanza ulizitembelea?
Mambo vipi na karibu kwenye mji mkuu. Naweza kusema ilikuwa ni safari binafsi tu na mimi navutiwa sana na historia kote duniani na napenda sana masuala ya historia na unajua tulipokuwa sekondari na baadaye chuo unajifunza historia ya mataifa mengi sana na kipi kilitokea wapi na kwa nini kilitokea. Sasa kwa sababu nimepata nafasi ya kuwa huku Ulaya na nafanya kazi huku na nchi hizi ni rahisi kuzifikia. Kwa hiyo nime develop hiyo interest ya kuwa ninapopata nafasi kama nina siku 3, 4, 5 naweza kutafuta usafiri nikatembelea nchi yote iliyo karibu. Na wengi walishangaa kweli, hata marafiki wameniuliza kwamba kwa nini hujatembelea nchi labda za karibu. Nimemaliza, lakini kwa nini ulienda kwenye eneo kama Balkan? Na kwa sababu nafikiri nilieleza kwenye ile video uliyoiona, ni kwa sababu ya historia kubwa kabisa ya eneo hilo la Balkan, mizozo iliyokuwepo kwa miaka mingi, na utakumbuka kulikuwa na hiyo dola inaitwa Yugoslavia maarufu sana, tumesoma kwenye historia, baadaye ikasambaratika kama ambavyo ilisambaratika jamhuri ya nchi za kisoshalisti ya Urusi, wakati ule inaita dola ya Kisovieti.
Yeah. Zilikuwa sita zile.
Kwa hiyo historia ilinivutia, nikasema kama naweza kufika eneo kanda hiyo nitafurahi kuona. Na Slovenia unakumbuka ndio nchi ya kwanza kabisa kudai uhuru iliyopelekea kuanguka kwa dola ya Yugoslavia.
Yeah.
Ilikuwa ni na Slovenia na taifa jirani la Croatia. Kwa hiyo nikasema ni vizuri kufika kutizama na kujifunza kwamba kitu gani kiliwavutia ama kiliwalazimisha kufikia uamuzi huo. Kwa hiyo ilikuwa ni safari zaidi ya kujifunza na kuona kwa Slovenia.
Wow.
Kwa Poland ni kwa sababu ya historia hiyo ya vita vikuu vya pili vya dunia.
Okay, tuzungumzie Poland specific kwa sababu ni nchi ambayo tumewahi kupokea wakimbizi wake Tanzania, walikaa Tengeru na watu wengi hawafahamu, lakini ukifuatilia maandishi niliwahi kufuatilia deep. Ilikupa feeling gani kuwepo Poland?
Salamu kutoka mji mkuu wa Poland, Warsaw, au kama wanavyosema wenyewe hapa Pozdrowienia z Warszawy. Mambo ya Kipolish hayo. Lakini kwa hakika mtu yoyote anayependa historia anaweza kusema katika karne ya 20 yumkini hakuna taifa lililoshuhudia zilzala ya vita na mivutano ya madola yenye nguvu kuishinda Poland. Miaka 80 iliyopita, wakati wa vita vikuu vya pili vya dunia, taifa hili liligeuka magofu matupu. Utawala wa Manazi wa Ujerumani walipoikamata na kuikalia.
Kwa mabavu Poland walitumia ardhi yake kufanya majaribio ya kila aina ya ufidhuli walioubuni, ikiwemo majaribio ya silaha nzito nzito na hata kujenga moja ya kambi kubwa kabisa za mateso na mauaji iitwayo Auschwitz. Baada ya vita, Poland ilitumbukia katikati mwa vita baridi. Sote tunaukumbuka mkataba wa Warsaw au Warsaw Pact uliounda mfungamano wa kijeshi wa mataifa ya kisoshalisti chini ya Urusi. Hata hivyo, miongo 8 baadaye, Poland na mji wake mkuu vimesimama tena. Na binafsi ninaona fahari kwamba leo ninaweza kuitembelea Warsaw inayovutia na kusimama katikati ya mji huu kuanza safari ya kujifunza kwa macho historia ya kusisimua ya taifa hili la barani Ulaya. Kwa kweli unapata hisia ya kushangaa na hisia ya kujifunza, naweza kusema kwa sababu hii ni nchi ambayo kama umefuatilia historia ilisambaratika kabisa, tunaweza kusema ilikuwa magofu baada ya vita vikuu vya pili vya dunia.
Okay.
Yani ilikuwa ni kama kitovu cha mapambano wakati wa vita vikuu vya pili vya dunia. Ujerumani ambayo ilikuwa imeiteka nyara Poland ilitumia ile nchi kwa kufanya kila aina ya uhuni, tunaweza kusema ukatili na kuangusha maelfu ya mabomu na ukatili wa kuwatendea wa Polish. Kwa hiyo sasa unaporudi miaka karibu 80 baadaye unauona mji mkuu ule Warsaw unapendeza, nchi imeendelea, ni nchi yenye uchumi mkubwa, mji wake unavutia, watu sasa wana usemi katika jukwaa la kimataifa. Unasikia sasa hivi kwa mfano katika mzozo kati ya Urusi na Ukraine, Poland ina sauti.
Yeah.
Kwa hiyo unapata hisia kwamba inawezekana kwa hata baada ya kupitia madhila bado mnaweza
Okay. Ukiongea na watu wake wakoje, Rashid? Kwa sababu ukiangalia Afrika, moja ya kitu ambacho ukoloni ama kutawaliwa muda mrefu kulituathiri ni hata tunawaza kama sisi ni inferior kwenye race nyingine za watu. Ukiongea na Wapolish wakoje wenyewe, wanajisikia ni watu wa duni ukilinganisha na watu wengine wa Ulaya au something?
huwezi kupata hisia hizo, lakini tofauti yake ni kwamba hawajioni kuwa ni watu dhalili, lakini hawajasahau walikotoka.
Okay.
Hicho ni kitu muhimu kwa sababu kuna maanake hatuwezi kutengeneza fikra ya kudhani Waafrika tunatakiwa tusahau ukoloni ulichofanya ama madhila yaliyotukuta wakati wa ukoloni. Hiyo hatupaswi kusahau, lakini hatupaswi kuwa dhalili kwa sababu ya ukoloni. Na Wapoland nafikiri ndio hicho wanachotuonesha kuwa hata baada ya kupitia unyanyasaji, ukatili, kutengwa, kunyanyaswa, kudhulumiwa, lakini bado wamepuuza hayo mengine na kuonyesha uwezo wao kwamba ni taifa jipya, lina uwezo wa kila aina na sasa limeinuka tena. Na hiyo ni fikra ambayo nafikiri Waafrika tunapaswa zaidi kuwa nayo. Tatizo letu nafikiri tuna ukoloni tumeubeba sana. Tumeubeba sana Waafrika kuliko kubeba zaidi uwezo wetu. Hatupaswi kusahau, kwa mfano hata Rwanda unaona wanakumbuka wenzetu waliotokea mwaka 94, hawasahau, na hata kauli mbiu yao wanapoadhimisha kila mwaka mauaji ya kimbari wanasema hatuwezi kusahau, lakini kamwe isijirudie.
Yeah, now
Kwa hiyo nafikiri ni fikra ambayo tunatakiwa hata sisi tuchukue.
yeah, umezungumzia Rwanda, tulikuwa na ugeni hapa wa Rais Paul Kagame amefika hapa, na at the same time umesema uliondoka Ujerumani, ilikuwa ni faster tu kuingia kwenye hizo nchi. Watu hawajui hizo ni fursa za Umoja wa Ulaya, na sisi tuna struggle hapa na shirikisho letu ambalo ni kama tulishakanyaga nyoka. Sasa kila mmoja akiguswa na jani tu anashtuka.
Ana wasiwasi.
Yeah, unaweza ukaona hiyo fursa au maisha ya huko Ulaya unavyo move kutoka sehemu moja kwenda nyingine na nini na nini, nini ambacho unahisi tunaweza tukajifunza watu kama sisi ambao ndo tuna struggle kuingia kwenye hali hiyo ya shirikisho?
Yako mengi kwa kweli ya kujifunza. Moja ni hilo, kama mnataka kweli umoja, lazima mjitahidi kupunguza vikwazo vya hasa watu kusafiri. Unajua kwa kama mtu mnasema sasa tuko ndani ya Jumuiya ya Afrika Mashariki, lazima tuwe kweli ndani ya Jumuiya ya Afrika Mashariki, lazima tuwe kweli watu wamoja, kwamba tunaweza kuwa Kenya.
Hebu tupe kwanza, hebu tupitishe kwanza, unatoka tupitishe kwanza Ujerumani ni rahisi kiasi gani kutoka Ujerumani kwenda kwenye hizo nchi? Ni nini na nini unatakiwa? Yani unapanda tu treni, ni kama unavyosafiri, au tupe urahisi uliopo ili mtu apate feeling.
Sasa mtu lazima aelewe kitu kimoja. Kwanza kuna kitu kinachoitwa Umoja wa Ulaya, maanake ni mfungamano wa nchi 27.
Okay. Yeah.
Ilikuwepo wakati fulani Uingereza, nafikiri wengi wanafahamu kwamba ilijitoa, zilikuwa 28, sasa zimebaki 27. Sasa hizi manake lengo lake ni kujiimarisha kiuchumi na kuondoa vikwazo vya kwenye mipaka. Sasa ndani ya kundi hili la nchi 27 ikaundwa kanda nyingine wanaita Schengen. Ni mkusanyiko wa mataifa kama 19 hivi ambayo yenyewe wamekubaliana sasa kuondoa kabisa vikwazo vya mpakani, kwamba mtu ukipewa visa kwenye nchi A basi unaweza kuzitembelea nchi nyingine zote zilizokuwa kwenye kanda ya Schengen bila kuulizwa na mtu yeyote. Ni kwamba wewe yani kama unatoka Dar es Salaam kwenda Dodoma, hakuna njiani mtu anakusimamisha kuuliza bwana, kwa nini unaenda Dodoma?
Oh yeah. Wow.
Kwa hiyo mimi naweza kutoka Ujerumani kwenda nchi nyingine yoyote ya hiyo kanda inaitwa Schengen bila mtu kuniuliza chochote. Ni kwamba nimekata tiketi, ama ni ya treni ama ni ya ndege ama ni ya basi, basi mradi na hiyo visa naweza kwenda. Na hilo linarahisisha sana kuwa mtu unaweza kutoka nchi moja kwenda nyingine kujifunza na kutembea na kushangaa, ama wakati mwingine kutafuta huduma bila vikwazo. Na ni ya uhakika. Nikikwambia kwamba hakuna anayekuuliza, ni hakuna anayekuuliza. Lakini Tanzania tunazungumzia ushirikiano huu wa mipaka kati ya nchi hizi tano za Afrika Mashariki, lakini vikwazo vinakuwa vingi. Ukifika Rusumo pale una msururu wa nyaraka za kujaza ili uweze kuingia Rwanda.
Ah! Yeah. Kwa hiyo okay, Rashid, niambie, wewe umezunguka dunia, umefanya kazi Ulaya, unaifahamu Afrika vizuri na umeona nchi kama Poland ambayo tumewahi kupokea wakimbizi wake hapa, tumeishi nao na wamerudi, wameweza kujiinua, wamefika huko.
Kuna wenzetu wameendelea sana.
Tuna mifano mingi ya mataifa kama hayo. Unahisi sisi tunakwama wapi? Nimewahi kuongea kwenye session hii na mtu mmoja nikamwambia, siamini kama wanasiasa wana majibu yetu. Wewe ulivyozunguka kote, unaamini kwamba wanasiasa wana majibu ama jamii kiujumla ndio ina majibu ya wapi tunatakiwa kufika?
Ni familia na jamii naweza kusema.
Okay, nini wanacho?
Na tofauti ni maadili ndio tunatofautiana nao. Yaani tunachotofautiana Waafrika na WAZUNGU. Sijawahi kwenda nchi nyingine kama za Asia, sijawahi, lakini nazungumzia tofauti ya Afrika na Ulaya ambako ni eneo ambalo liliendelea kwa miaka mingi iliyopita. Ni maadili. Wenzetu wana maadili sana, ni sehemu ya msingi wa maisha yao, ambayo sisi ni mambo madogo lakini tunaweza kuyapuuza.
Okay.
Kwa mfano WAZUNGU wanaheshimu sana kusema ukweli badala ya kusema uongo. Wanaheshimu sana sheria badala ya kuzivunja. Wanaheshimu sana kubeba wajibu, kuchukua dhima ya kosa wanalolifanya badala ya kutafuta mtu mwingine wa kumlaumu. Yaani hiyo ni ndani ya damu yao inatembea, na nadhani inaanzia zaidi kwenye familia. Sisi hatuna, yani sisi kuongopa tunataka kulifanya kuwa ni jambo la kawaida.
Okay.
Yani nitakupa mfano mdogo tu, huwa niliwahi kuutoa sehemu. Kuna siku hapa rafiki yangu mmoja alikuwa na mtoto wake, wamekwenda wamepanda kwenye basi la umma. Sasa ukiwa kwenye basi la umma ni lazima ukate tiketi, hakuna anayekukagua. Inaweza ikatokea wakati mara moja mbili mtu akakagua kuuliza kama una tiketi ama hauna, lakini muda mwingi unaweza kupanda basi hakuna kukagua. Lakini Wajerumani wenyewe hakuna anayemkagua, lakini lazima anunue tiketi, ni lazima aistamp kuonyesha kwamba ameitumia hiyo tiketi wakati wote. Hayo ni maadili ya kusema ukweli na kutii kile tulichokubaliana. Sasa mfano huo huo, sasa aliwahi kupanda mtoto mdogo ambaye amezaliwa hapa Ujerumani, amepanda na mzazi wake kwenye basi, lakini hakumuona baba yake amenunua tiketi, lakini baba yake ana tiketi ya kazi. Kwa hiyo alipoingia kwenye basi, mtoto akaanza kuongea kwa sauti kwamba baba, hujanunua tiketi, sijakuona umenunua tiketi.
Wow.
Kwa hiyo baba ikabidi, maanake mtoto huyu mdogo anaona kwamba mbona nimeingia na baba kwenye basi hajanunua tiketi, inawezekanaje? Hawezi kusafiri bure, maana utaratibu hapa ni lazima. Kwa hiyo baba ikabidi amuelezee mtoto, nayo mimi tiketi nayo hii ya mwezi napata kazini. Kwa hiyo ikaeleweka. Lakini mfano huo huo ukichukua Tanzania, ukipanda daladala kutoka Tegeta kwenda Posta, mtoto na baba yake, ikitokea kondakta amepita, na uhakika baba atakuwa anamkanyaga mtoto kuhakikisha kwamba yaani baba na mtoto watakuwa wanashirikiana kuhakikisha kwamba kondakta harudi nyuma kukagua.
Yaani tumekuelewa sana, yaani tumekuelewa sana. Na niliwahi kuongea na brother kutoka Marekani pia kuhusiana na hii jambo la inawezekanaje taifa la Marekani mtu anaweza aka provoke rais, hata rais au kiongozi mkubwa kwenye level kubwa vile, na ikawa okay tu akaendelea kusurvive.
Kwa hiyo maadili.
Akaniambia ile issue ni issue ambayo iko kwenye tangu mwanzo, tangu watu wanalelewa kwenye jamii. Yaani baba ni rahisi kusikiliza mtoto na mtoto ni rahisi kuongea anachofeel. Kwa hiyo sio kitu ambacho unakipatia pale juu kwenye nafasi ya kisiasa.
Nafikiri inaanzia kwenye jamii, pamoja na kwamba kuna hiyo free of speech, yani mtu ana uhalali wa kuelezea anachokiona. Lakini ukiangalia hata kwenye familia, kwa mfano watoto wa huku Unapomwambia kufanya kitu, kwanza lazima atakuuliza kwa nini, kitu ambacho hatujaelewa kwenye mazingira haya.
Fimbo, fimbo hamna, fimbo hamna jamani, fimbo hamna. Mtoto anaulizaje kwa nini?
Yaani huku mtoto na mzazi wanakaa wanajadiliana jambo,
Sure.
na mtoto anaambiwa kitu, lakini anauliza kwamba hivi baba au mama unaniambia hili jambo, au mlezi, kwa nini nifanye hivi unavyosema?
Sababu nimesema mzazi amesema.
Hapana, haipo hivyo. Yaani utamaduni wa Marekani haupo hivyo. Kwa hiyo sasa hiyo inaenda hata kwenye sehemu za kazi, kwenye siasa, watu wanajadiliana, wanazungumza, wanaweka hoja, wanatafuta majibu kwa pamoja, wanazungumza.
Okay,
Kwa hiyo ni rahisi hata kama rais amekosea, vyombo vya habari vinamkosoa. Yaani vinamkosoa, yani waziwazi kabisa.
Okay, kwa hiyo ni watu ambao anayekosolewa tayari yupo tayari tangu kwenye familia, na anayekosoa pia ni jambo ambalo anakosoa sio kwa kutaka labda kukomoa, ni anakosoa kwa sababu kinatoka ndani yake.
Yeah, ndio hivyo, anakosolewa. Yaani anakosoa, na vyombo vya habari vimekuwa na nguvu, watu wanaachia nafasi kutokana na vyombo vya habari. Nimeshuhudia mara kadhaa.
I say.
Kweli kabisa, kweli kabisa. Yaani msingi wa maadili huo ni muhimu sana. Sasa Afrika kama hatuna hiyo itachukua muda sana kuendelea, kwa sababu kama hauna misingi midogo tu ya maadili kama hiyo katika fabric ya jamii, sio rahisi sana kujenga taifa ambalo mtu kwa mfano anaogopa. Yaani inawezekana yani anachokifanya mbele ya macho ya watu ndio kinamtisha, lakini kile anachokifanya nyuma ya macho ya watu hakimtishi. Lakini ukisikiliza stori za wanasiasa barani Ulaya kwa mfano, ni watu ambao wana hofu, iwe ni mbele ya macho ya umma ama nje ya macho ya umma, kwamba hata ukiwa chumbani hakuna mtu anayekuona, unajua kwamba hii ni pesa ya umma, siwezi kuila, nikiila kutakuwa na consequences. Wewe nafikiri umesikia jana tu mwenyekiti wa bodi ya shirika la utangazaji la Uingereza BBC amelazimishwa kujiuzulu kwa sababu tu alimwarifu waziri mkuu wa Uingereza wakati ule Boris Johnson kuwa ana nia ya kuwania ile nafasi ya kwa mwenyekiti wa bodi ya BBC.
Yeah.
Sasa na kwa sababu waziri mkuu ana usemi kwenye kumteua mwenyekiti wa bodi ya BBC, ilipokuja kufichuka kuwa huyu bwana alimwarifu waziri mkuu ambaye baadaye alimuidhinisha kuwa mwenyekiti wa bodi, ni kashfa kubwa kimaadili, ni kashfa kubwa, lakini kwa nyumbani ni jambo la kawaida kwenye fabric
Hey, imagine. Kibongo bongo ah. Lakini okay. Du, ase noma sana. Ni kitu gani la mwisho kabisa uniambie kwa sekunde utakazopenda wewe? Ni kitu gani ambacho Wajerumani inabidi wajifunze kwa Watanzania ama kwa Waafrika?
Kuishi kama jamii. Kama ulivyosema, Wajerumani ni watu wa pweke, alafu ni watu sijui neno la Kiswahili, lakini kwa Kiingereza wanasema wako reserved sana. Ni wagumu, sio watu wepesi kuchanganyika na wengine, kutengeneza marafiki. Kwa hiyo Tanzania ukiingia kwenye daladala ukisema tu hii ripoti ya CAG hii siti ya nyuma kule, kwa mbele, kwa kweli tuondoke, hii kila mtu tayari
Yeah. Ina raha yake.
ina raha yake sana, lakini huku muda mwingi watu wote wako kimya, kila mtu anaangalia kile kinachomweka bizi wakati huo. Kama yuko kwenye treni, basi atakuwa anatazama simu ama anasoma gazeti ama anasoma kitabu, kuliko ule kupiga story kama ambavyo kwa nyumbani unaweza kuona, ambayo ni jambo zuri naamini sana. Hilo wanaweza kujifunza, na sisi tunaweza kujifunza kuchapa kazi kwa bidii.
Okay.
Wenzetu ni wachapa kazi wazuri sana,
Oh, wow. Ase brother, shukrani sana na nikutakie siku njema brother, na umeniambia kitu ambacho wengi wameniambia kwamba nikimuuliza hili swali mtu ananiambia kabisa ishu ya upweke, upweke, upweke.
na hasa kuzingatia muda.
Poleni sana na upweke na nikutakie kazi njema.
Oya, niambie. Yes, of course, nipo madini.com. Okay.